Inakadiriwa kuwa kina mama na wasichana zaidi ya 200,000 kote duniani hufariki kila mwaka kutokana na matatizo yanayohusiana na ujauzito na wakati wa kuzaa. Zaidi ya asilimia 99 ya vifo hivyo vinatokea katika mataifa yanayoendelea, ikiwamo taifa la Tanzania. Miongoni mwa matatizo hayo husababishwa na mimba za utotoni ambazo zinaelezwa kuwa ni changamoto kubwa na tishio kwa mustakabali wa wasichana wengi ambao hulazimika kuacha shule na kuwa mama katika umri mdogo na wengine hata kujikuta katika ndoa za utotoni. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, vyote viwili, mimba na ndoa za utotoni, vinaweka hatarini maisha ya wasichana hao, na hasa pale wanapojaribu kutoa mimba kwa kuhofia wazazi, majukumu na pia kuchekwa na jamii. Kutokana na hali hiyo, msisitizo unatolewa kwa wazazi na walezi kuwapatia elimu watoto, na pindi inapotokea wameshika ujauzito wanatakiwa kuwasaidia ili kuwaepusha na changamoto wanazoweza kuzipata endapo watakosa ushauri na malezi ya wazazi, kama anavyoeleza mdau wa watoto na vijana Bi Amrat Ismail.
Msichana anapopata mimba katika umri mdogo, kuna madhara mbalimbali mengi. Yapo madhara ya kiafya, kuna madhara ya kijamii, lakini pia kuna madhara ya kiuchumi. Kwa hiyo, kwa mfano, tukianza na madhara ya kiuchumi na kielimu, tunaona kwamba anapopata mimba katika umri ambao bado yuko shule, hawezi kuendelea na shule, ingawa kuna sera mbalimbali zinatoka kwa viongozi wetu, zinatoka kwa nchi zetu kwa ajili ya kwamba huyu msichana aweze kuendelea, ndio ajifungue na aendelee, lakini unaona kwamba tayari shule yake inakuwa imeshapata shida, kwa sababu huyu amejifungua mtoto. Kwanza kuna ule muda wa ujauzito, wanawake wanajua changamoto tofauti tofauti tunapitiaga wanawake tunapokuwa wajawazito. Kwa hiyo wenzie wapo shule, kuna namna fulani shule yake itarudishwa nyuma na ule ujauzito, lakini sasa amejifungua, ili tu mtoto aliyemzaa aweze kuwa mtoto smart ambaye tunamhitaji katika taifa letu, ni lazima huyu mtoto angalau anyonye.
Mimba za utotoni zina madhara makubwa, ambapo msichana anaweza kukataliwa ama kukimbiwa, hali ambayo inaweza kumwathiri binti kisaikolojia. Wasaikolojia wanasema kuwa ikiwa msichana aliyepata mimba katika umri mdogo atapata matibabu ya kisaikolojia na kuwa karibu na wazazi au walezi, anaweza kurejea katika hali ya kawaida na kuendelea na maisha yake.
Kuwepo na mawasiliano hapa, kinachotakiwa ni mawasiliano thabiti kati ya msichana huyu pamoja na wazazi pamoja na walezi pamoja na jamii, kwa sababu kumbuka, huyu binti akishapata ujauzito atahitaji huduma tofauti tofauti. Kuna namna atahitaji kuangaliwa, kuna namna atahitaji kupunguziwa kazi, kwa sababu amepata mimba kwenye umri mdogo. Kumbuka huyu binti bado anakuwa na kiumbe alichobeba tumboni kinakuwa, kwa hiyo anahitaji uangalizi wa hali ya juu. Nani anamwangalia? Kwa hiyo hapa cha kufanya, naweza kasema binti yeye nafasi yake inakuwa ni ndogo, labda kuendelea na hiyo nafasi yake inabidi ishikiliwe na jamii pamoja na watu waliomzunguka. Inabidi aandaliwe kisaikolojia. Kumbuka pengine alikuwa shule, anaenda kuyakosa masomo na ajui kama akijifungua kama kule atarudi shule. Anaenda tena kuwa na mtoto kwenye kipindi ambacho hajajiandaa. Hapa inahitaji kuwepo na msaada wa kiuchumi, kwa sababu anaenda kuzaa, yeye atahitaji kujihudumia, lakini pia yule mtoto atahitaji kuhudumiwa. Lakini kuna namna fulani anaenda kutoka kwenye hali sasa ya usichana au ya utoto kama walivyokuwa watoto au wasichana wengine. Tayari ana mtoto, wengi wanamchukulia ni mtoto bado, lakini wengi watamchukulia kama mkubwa. Kuna vitu fulani ataenda kuvikosa. Kwa hiyo huyu binti inabidi aendelee kujengwa kisaikolojia kwa ajili ya kukubali ile hali, kwa sababu tayari kiumbe kimeshabebwa tumboni, inabidi na chenyewe kizaliwe, kinayo haki ya msingi ya kuishi.
Ili kupunguza madhara ya kiafya kwa wasichana wanaopata mimba, serikali, jamii na wadau wengine wanahitajika kuyashughulikia masuala tata ya kijamii, kitamaduni na hata kiuchumi yanayochangia wasichana wa umri mdogo kupata mimba.